Tujifunze neno la Mungu. Star TV, kituo bora, kutana na Mungu wako. Pia utafahamu shuhuda nyingi za waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania. Ni hapa hapa Star TV kila siku Jumapili. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, Blessed Sunday. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie.
Asante sana na shukran sana katika Tuongee Asubuhi leo maalumu Ijumaa Kuu, na tumetoka kupata moja kati ya kibao maarufu sana ulimwenguni na sasa kimeendelea kuchukua kasi baada ya Sister Osinachi ambaye ameimba kwenye hicho kibao kufariki dunia. Na mama yake mzazi, awali ilitoka ripoti ya kwamba alikuwa anasumbuliwa kwa takriban miezi miwili na kansa ya koo, lakini familia yake imeibuka na kukanusha taarifa hizo za awali na kusema kwamba alikuwa anasumbuliwa na unyanyasaji wa nyumbani. Ripoti zinaonyesha mama yake na dada wa marehemu Osinachi anafahamika kwa jina la Nwachukwu. Yeye amezungumza kwa mara ya kwanza na kusema ameumia sana kwa ajili ya mkwe wake ambaye anasema alimpa ushirikiano wakati anakwenda kumwoa binti yake Osinachi, ambaye amesema amepoteza uhai kutokana na alikuwa ni mwathirika wa matendo ya unyanyasaji nyumbani. Awali mume wake amekamatwa huko nchini Nigeria. Moja kati ya kibao ambacho kwanza kina maneno ambayo yanaendelea kutia nguvu sana. Kuna eneo anasema Osinachi, the God, the one who says and does, au sio? Ni Mungu ambaye yeye anasema na kutenda, sio wale waporojo. Akisema mchana, usiku anasema kingine. Hapana, japo ukisoma vizuri maandiko matakatifu yanaonyesha namna gani Mungu pia kuna wakati anaweza kubadilisha akili yake, kwamba does God hiyo ukisoma hiyo Biblia inaonyesha anaweza kubadilisha mind, akili yake. Ni kweli hapo maeneo Mungu amewahi kubadilisha sana misimamo. Nadhani niko na mtu hapa atatufafanulia vyema zaidi. Wakati ule wa kina Musa, wakati Mungu anataka kutoa adhabu kali, wakati ule akataka kukifuta kabisa kile kizazi, na kilichotokea basi Musa akalalamika sana kwamba inakuwaje, uliniambia niwalete hawa niwaue hapa au wateketeze hapa. Basi Mungu alibadilisha akili yake pale. Kwa hiyo Mungu anasikiliza pia kwa maana ya ujumbe ule. Karibu sana katika Ijumaa Tulivu, na leo ni Ijumaa Kuu na tunatazama nini maana ya Ijumaa Kuu. Zaidi tutatazama mateso ya Bwana Yesu Kristu, damu kwa katika damu na mwili. Tarejea hapa punde baada ya kutoka Dar es Salaam kwenye magazeti, na nitakuja kujikita hapo. Niko na kuhani Elisante Kifaru wa Yesu, yuko hapa katika studio zetu hapo Dar es Salaam tayari kwa ajili ya magazeti mapitio, kisha nitarejea hapa na tutajikita kujua nini maana ya Ijumaa Kuu. Mimi naitwa Alois Nyanda.
Tunaomba radhi kidogo kwa hapo Dar es Salaam kutokana na mpinduko wa sauti kidogo, kisha watakapokuwa tayari basi tutaweza kurejea hapo Dar es Salaam kwa Athumani Mihula. Tuombe radhi kwa kuanzia kutokana na kushindwa kusomewa magazeti kwa sasa. Na niseme tu kwa niaba ya timu nzima, Emmanuel Makuliga yuko hapa, Heguye Shuku yuko kuhakikisha basi kila kitu kimekaa sawa, Ana na wengine wote mafundi kuhakikisha basi kazi inakwenda sawa. Kwa niaba ya Tuongee Asubuhi team, Mansuri na leo alipaswa kuwepo Renatus Kiluvia, basi leo amepisha kidogo ili tuweze kujadili nini maana ya Ijumaa Kuu. Awali nimekutambulisha, niko na Kuhani Elisante. Huyu ni kifaru wa Yesu kutoka House of Prayer Reformation Church ambao iko hapa jijini Mwanza, Tanzania, na tuko naye hapa mpaka itakapotimu tamati, ambako mimi na yeye tutajikita hapo. Maoni yako muhimu sana kwenye nambari ya simu ambayo iko hapo, kisha mimi nitakuja kusoma maoni yako. Karibu sana katika kipindi cha Amka na TumsifuMungu, Tuongee Asubuhi Ijumaa ya leo. Karibu sana baba, nakushukuru sana kwa kuja.
Asante sana. Asante sana.
Mungu amekutunza.
Nashukuru sana kwa nzuri kabisa.
Habari ya huko likokuwa? Ndio.
Tunamshukuru Yesu kwa ajili ya uzima na neema yake ambayo anatupigania hata sasa.
Karibu sana.
Asante sana.
Nimefarijika mara ya pili nazungumza na wewe kwa maana kwenye TV.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli. Ni kwa neema ya Yesu mwenyewe, kwa sababu Mungu kila kitu huwa anapanga wakati na saa.
Nimefarijika sana. Ni fursa hapa kujikita katika maombi, tujikabidhi kwa Mungu kabla hatujaanza.
Ndio. Ndio.
Karibu sana.
Amen, amen. Bwana Yesu uliye hai, Mungu ambaye tunakuabudu, tunakutumikia, na leo ikiwa ni siku ya Ijumaa Kuu ambayo Yesu tunakuadhimisha, nami nachukua nafasi na fursa kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye saa hii na muda huu yuko hapa kwa ajili ya kutazama kipindi hichi, nami natamka umpe neema na kibali kuweza kupokea, kujifunza, lakini zaidi ya yote hata wale walio dhaifu kwa namna yote, walioteseka kwa muda mrefu, pia Yesu leo hii unakwenda kuachilia uponyaji, nami natuma uponyaji kwa ajili yao na uzima katika maisha yao. Nasi tunaanza kipindi hichi kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Asante sana. Karibu sana kifaru wa Yesu.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa kuja hapa.
Asante.
Leo nimeamua tujikite hapa kwa sababu ni Ijumaa Kuu.
Ndiyo.
Ndio msimu wenyewe huu, shamra shamra hizi.
Ni kweli. Ni kweli.
Jumapili tunatamatisha hiyo, ndio Pasaka yenyewe.
Ni kweli. Kabisa.
Na mara nyingi matukio haya huwa yanaambatana. Wengi wameanza leo, baada tukianza katika mfungo, watu wanaenda, tunatamatisha Jumapili.
Ndiyo, ndiyo.
Niseme kwa ujumla, watu wa dini mbalimbali wanatutazama kwa sasa.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Ni kweli.
Huenda ni Wakristo wakawa wanajua nini maana ya Ijumaa Kuu, au Wakristo pia hawajui nini maana ya Ijumaa Kuu, kwa sababu hii inahitaji mafunzo na inahitaji utayari.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini wapo watu wengine wangeweza kujifunza pia.
Ni kweli, ni kweli.
Kabla sijaanza kujua mateso ya Bwana Yesu mwenyewe, hatujajua damu na mwili, naomba kujua kwa ujumla tunavyosema nini maana ya Ijumaa Kuu, huwa maana yake nini hasa kwa ujumla?
Ndiyo. Kuu.
Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana. Kwanza kabisa nichukue fursa pia kuwapongeza. Najua wako baadhi katika sisi wa Kristo ambao wengine wamekuwa katika mfungo wa Kwaresma kwa muda wote huo, lakini pia baadhi pia ya madhehebu mbalimbali na wenyewe wamekuwa katika hali ya maombi ya kufunga na kuomba katika namna mbalimbali ya kuonyesha nia na kusudi hii katika kipindi cha hichi cha Pasaka. Lakini nikija kurejea swala la nini maana ya Ijumaa Kuu, ukweli ambao haupingiki kwa maana ya kwamba kiuhalisia hakuna siku maalum ambayo Yesu aliteswa. Hakuna siku maalum ambayo Yesu aliteswa, kwamba ilikuwa ni Ijumaa au ilikuwa ni siku fulani. Lakini haya ni maadhimisho. Na lengo la Ijumaa Kuu ni kuadhimisha au kuweka kumbukumbu ya mateso.
Ukisoma kitabu kile cha Luka Mtakatifu sura ya 22, Luka Mtakatifu sura ya 22 mstari ule wa 19, tunaona pale kabisa kwa namna gani ambavyo neno limewekwa wazi.
Luka
Mtakatifu sura ya 22 mstari wa 19
22 mstari wa 19.
Ndio.
Mimi nimeipata hapa. Anasema akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Akatwaa, ndio. Na mstari wa 20, malizia pale 20.
Anasema kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu.
Okay. Kwa ukisoma ule mstari wa 19 pale utaona ile neno kwamba fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo ukumbusho wa kukumbuka juu ya mateso ya Yesu ni kibibilia na ni kimaandiko na ni neno la Kristo mwenyewe na ni agizo lake Yesu ya kwamba lazima tufanye ukumbusho. Kwa hiyo hii Ijumaa Kuu imebeba ukumbusho. Lakini ukumbusho wa nini? Ukumbusho wa mateso ya Bwana Yesu ambayo aliteseka kwa ajili yetu. Na lengo la Yesu kuteseka au kuteswa ilikuwa ni kumwaga damu, lakini pia kutoa mwili wake kuwa sadaka, sadaka au kuwa dhabihu ya ambayo inaokoa. Biblia inasema alitoa nafsi yake iwe fidia ya watu wengi. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba katika Ijumaa Kuu hii tunaadhimisha mateso, lakini katika mateso haya tunakumbuka juu ya umwagaji wa damu ya Yesu na Yesu alivyotoa mwili kwa ajili yetu
Okay. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinapaswa tunakikumbuka.
kabisa, maana ni agizo kwamba fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo yako mahusiano usile nyama siku ya Ijumaa Kuu, eh?
Mahusiano ya kutokula nyama hayo ni kitu kingine tofauti kabisa, kwa sababu huwa anashangaa hata kwenye msiba watu wanakula nyama. Mtu amefiwa anaenda msibani, lakini bado anapika chakula cha nyama anakula, furahi. Lakini pia tunakumbuka hii ni kumbukumbu, lakini kumbukumbu haikuzuii kula nyama kwa sababu haiendani, kwa sababu mwili wa Yesu tayari ulishatolewa. Na huu mwili sasa uko ndani yetu sisi. Kwa sababu anasema yeyote atakayekaa ndani yangu na maneno yangu yakakaa ndani yake, anasema ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Kwa hiyo mwili wa Yesu ni mwili, lakini sio mwili kwa namna ile ambayo alikuwa nao, lakini ni mwili kwa maana ya kwamba lile neno linapokaa ndani yetu na yale maneno yake Yesu yanapokaa ndani yetu, maana yake tunakuwa tumeula ule mwili wa Yesu.
Okay.
Kwa haiendani na nyama ya ng'ombe au ya kuku au ya mbuzi au ya
Lakini haizuii wenye imani hiyo. Kama mtu ana imani hiyo haizuii.
Of course kama mtu amefanya maombi ya kufunga, kama mtu yuko katika maombi ya kufunga, sio hataki kula nyama tu, hataki kula chochote. Inategemeana na maombi anayoyafanya. Lakini kama mtu yuko katika hali ya maombi ya kufunga, swala la kula nyama na sio nyama tu, vyakula vyote anaweza asile, lakini kula nyama au kutokula nyama hakuhusiani na ukumbusho wa mateso ya Bwana Yesu. Kwa sababu Yesu anasema alisema pale msalabani kwamba imekwisha. Neno imekwisha maana yake yale ule uhalisia wa kibinadamu ambao Yesu alivaa mwili kama mwanadamu, yale mateso maana yake na yale kule kujuta katika hali ya kimwili kulishakwisha. Lakini leo ni siku ambayo na kikalenda, na ndio maana ni holiday, siku ya mapumziko pia, kwa sababu Wakristo sisi tunakumbuka juu ya mateso ya Bwana Yesu. Kwa ni agizo na kwamba fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa ni agizo na ni amri. Kwa hiyo hiyo ndo namna pekee ya kuadhimisha hii Ijumaa Kuu.
Okay.
Ndio.
Na yako mahusiano yapi kati ya hii Ijumaa Kuu, mateso ya Yesu na hata hiyo damu na mwili?
Mahusiano yapo kwa sababu ukiangalia hata mwanadamu ili anapotaka kucheki afya yake, kwanza jambo la kwanza huenda hospitali na kupimwa damu. Anapimwa damu kama atatolewa kwenye mkono au mahali pale madaktari watakapoona panafaa, ile damu yake inachukuliwa kuangalia kwamba kuna ugonjwa au kuna udhaifu wote katika mwili wake. Kwa hiyo unaona damu inatambua au inagusa uhai au uzima wa mwanadamu. Ndio maana naye Yesu alitumia damu kutukomboa sisi. Ilibidi amwage damu yake, ambayo damu yake ilikuwa ni damu ya thamani sana. Kwa sababu nakumbuka ya kwamba hata kuzaliwa kwake Yesu hakukuwa kwa kawaida. Yaani hakutegemea mbegu ya mwanaume wa kibinadamu. Kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa ni katika roho. Mariamu akaambiwa utazaa. Na Mariamu tunaona kwamba alizungumza juu ya uzoefu, lakini malaika Gabrieli akamwambia usizungumzie juu ya uzoefu, kwa sababu hili jambo la kuzaa halina uzoefu. Kwa unaona kwamba Yesu alizaliwa katika roho. Katika roho. Na Yesu alipozaliwa katika roho tunaona kabisa ya kwamba hata mwili wake alivaa mwili, lakini ule mwili ulikuwa katika roho. Ndio maana kuna wakati ambao tunaona Yesu alitembea juu ya bahari. Yesu alitembea juu ya maji kwa miguu. Kitu ambacho hakuna mwanadamu, hakuna nabii, hakuna mtume, hakuna kuhani, hakuna mwinjilisti, hakuna mtu yeyote au mtumishi yeyote anaweza kutembea juu ya maji. Kwa alikuwa anathibitisha kwamba ni roho. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2, unaona roho ya Bwana ilitulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa hiyo unaona roho ilitulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Naye Yesu unamuona anatembea juu ya maji. Kwa hiyo unaona Yesu alitaka kudhihirisha kwamba ni mwili, lakini ni mwili wa roho. Ni mwili wa roho. Ndio maana kuna kipindi ambapo wanafunzi walijifungia kabisa, walijifungia kwa ajili ya hofu ya Wayahudi. Lakini tunamwona Yesu aliingia katikati yao, milango imefungwa, madirisha yamefungwa, lakini akaingia katikati yao na akamwambia amani iwe kwenu.
Okay.
Unaona?
Asante sana.
Ndio, ndio.
Namuona Thumani hapo sasa. Hapa tuko mpaka saa 3:30 hapa. Kwa hiyo tunao muda wa kutosha na najua kwa maelekezo haya.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Athumani, naona unafuatilia pia mjadala vyema kabisa kutokea hapo Dar es Salaam, na najua uko kwenye mfungo vile vile, pia tuko kwenye mfungo. Kwa hiyo wote tuko katika mifungo bana, ndugu yangu. Kwa hiyo najua hizi futari tunazipiga pamoja. Wakristo wako kwenye mfungo na ndugu yangu uko kwenye mfungo vile vile. Najua na wewe huenda ulikuwa unajiuliza sana Athumani kuhusu nini maana ya Ijumaa Kuu. Ijumaa Kuu ndio hii inayofafanuliwa vyema, na kama uko tayari kwa ajili ya mapitisho ya magazeti hapo, niko tayari pia kuja hapo Dar es Salaam, na vile vile pia kama utakuwa na kakombora kutokea hapo Dar es Salaam kuja kwa Kifaru wa Yesu, pia nitatoa hiyo fursa ndugu yangu, maana huwa tunakutana pia Jumapili kwenye mijadala hapa ya dini. Karibu sana Thumani hapo Dar es Salaam kama uko tayari kwa ajili ya mapitio ya magazeti hapo.
Kwa ajili ya kumjuza mtazamaji yale yaliyojiri katika magazeti katika siku ya leo ya Aprili 15 mwaka 2022, Ijumaa Kuu, Ijumaa tulivu kabisa. Dar es Salaam kuna hali ya kimvua mvua, lakini ndio hivyo, ni heri na baraka za Ijumaa Kuu. Mtazamaji, na kamata habari leo, gwiji la habari Tanzania limeandika katika ukurasa wake wa mbele, TAMISEMI vipaumbele 18, bajeti trilioni 8.8, yaanika malengo mahususi 30, yaomba ajira walimu 10,000, elimu bure yaongezewa fedha, halmashauri kukusanya trilioni 1.01. Kurasa wa 4 utasoma habari hiyo kikamilifu. Lakini CAG abaini mabilioni fedha za miradi kukopwa bila Habari utasoma ukurasa wa 7, lakini kuna habari picha hapa ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akisalimiana na viongozi, watumishi wa ofisi ya ubalozi wa Tanzania na baadhi ya wawakilishi kutoka nchi za SADC waliofika kumpokea alipowasili jijini Washington DC Marekani juzi kwa ajili ya ziara ya kikazi. Haya, nikiachana habari hiyo nikusomee habari nyingine hapa. Kauli ya Majaliwa anasema wananchi washirikishwe mipango ya maendeleo, atoa maagizo 9 sekta ya habari. Utasoma habari hiyo katika ukurasa wa 3. Lakini Nape anasema wekeni majina ya mitaa yatakayolinda historia ya nchi, ukurasa wa 7. Habari hiyo utaisoma kikamilifu. Pasaka kitaifa Moro, polisi ya jidhatiti ulinzi, habari hiyo ipo katika kurasa za ndani. Lakini BAKWATA kufungua msikiti wa waumini 6,000 leo, ukurasa wa 18 utasoma habari hiyo kikamilifu. Nipashe Mwanga wa Jamii kurasa wa mbele, upigaji BOT CAG afichua watumishi wanaokata noti kulipwa bilioni 3.9 wakidai chakavu. ACT Wazalendo yataka waliotajwa wawajibishwe. Kurasa wa pili utasoma habari hiyo kikamilifu. Lakini neema yaja TAMISEMI bajeti serikali 2020/23, habari ipo kurasa wa 3. Lakini kuna habari nyingine hapa, 630 mbaloni kwa madai ya uhalifu mikoa ya Dar Pwani, kurasa wa 3 habari hiyo utaisoma kikamilifu. Padri aelezea Ijumaa Kuu maana yake na inavyosheherekewa, utasoma kurasa wa 19. Hasara ya mabilioni ya bainika TANESCO, utasoma kurasa wa 4. Wafuasi wa Mfalme Zumaridi waendelea kumsaliti, wabaki watano, utasoma ukurasa wa 4. Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele umeandika nauli mabasi kitanzi kipya, wakati bei za bidhaa zikipaa kutokana na kupanda kwa petroli na dizeli. Wamiliki wa mabasi ya abiria wametoa siku 5 kwa mamlaka kusitisha huduma za usafiri. Habari hiyo utasoma katika kurasa za 3. Lakini hapa kuna wanasema shilingi 82 ndiyo kiasi cha fedha ambacho wamiliki wa mabasi ya abiria wanapendekeza kutumika kwa kilomita 1 kwa safari, lakini LATRA CC imeyapinga huku wadau wengine wakiendelea kusikilizwa. Haya, nikiachana habari hiyo, neema kwa madiwani walimu yaja, kurasa 4, habari tutasoma kwa kina. Lakini vigogo watatu wafyeka shilingi milioni 115 kwa posho. Habari tutasoma kurasa wa 5. ACT yaibuka na hoja 10 madudu ripoti CAG, kurasa wa pili utakujuza kikamilifu. Na wa mabondeni waachwa kando, utasoma kurasa wa 6. Uchumi utata rubi ya Tanzania inavyopigwa mnada Dubai, utasoma ukurasa wa pili. Upandikizaji mimba wajenga matumaini, kurasa wa 14 na 5 utasoma habari hiyo kikamilifu. Uhuru Vijijini katika ukurasa wake wa mbele, bajeti ofisi ya Rais TAMISEMI, serikali ya shusha neema kwa wananchi, itahusisha sekta za afya, elimu, miundombinu na uwekezaji. Utasoma ukurasa wa pili kwa undani zaidi. Lakini maofisa watendaji waagizwa kusimamia utawala wa sheria, ukurasa wa 3 utasoma habari hiyo kikamilifu. Dr. Mwinyi asisitiza wabadhirifu kuchukuliwa hatua, utasoma ukurasa wa 3. Na sasa ni kupitisha sasa katika kurasa za michezo na burudani, na kamata Mwanaspoti ambalo ni mahususi kwa habari hizi za michezo na burudani. Limeandika katika ukurasa wake wa mbele, Yanga kumekucha, mtajua hamjui, yanasa vyuma viwili kuvishuhudia live leo. Yanga dhidi ya Simba ni ligi kuu bara. Mtanange utapigwa Jumamosi Aprili 30 saa 11 jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Habari utasoma katika kurasa wa pili. Habari nyingine, Simba ya kwepa mtego wa VAR, mastaa kupigwa darasa kutestiwa masaa 4. Utasoma habari hiyo katika kurasa za ndani, lakini kurasa wa pili. Lakini hii ni kuelekea Jumapili Aprili 17 kwa Mkapa, Simba dhidi ya Orlando Pirates. Kurasa wa pili utakujuza kikamilifu. Azam yapiga biti, kurasa wa 3 utasoma habari hiyo kwa kina. Lakini msala nusu fainali UEFA ya noga Klopp awahofia Villarreal. Habari hiyo ipo katika kurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti. Uhuru Vijijini kurasa wake wa michezo umeandika watu watatu idadi ya watoto wa kiume aliyoacha marehemu Maunda Zorro. Habari hiyo zipo katika kurasa hapa wa ndani. Lakini mashushushu Orlando Pirates watua mapema kuisoma Simba. Utasoma habari hiyo katika kurasa za ndani. Yanga ya mnyatia Onyango, utasoma habari hiyo katika kurasa wa 23. Lakini Mwananchi kurasa wake wa michezo, Maunda Zorro kuzikwa kesho Tuangoma, habari hiyo ipo hapa kurasa wa mwisho. Kuhusiana na shirikisho Afrika, Simba ya ukwepa mtego wa VAR, utasoma habari hiyo hapa kurasa wa mwisho. Nipashe mwanga wa jamii, Maunda Zorro kuzikwa kesho, ajali ya gari yasitisha uhai wake wakati akitoka kwenye msiba. Habari hiyo utasoma hapa katika kurasa wa mwisho. Lakini Simba haiwazii mechi ya Yanga. Simba haiwazii mechi ya Yanga, utasoma hapa katika ukurasa wa mwisho. Hiyo ni kauli ya meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali, anasema Simba haiwazii mechi ya Yanga. Haya, nahitimisha sasa habari hizi za michezo na burudani kukamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Katika ukurasa wake wa michezo, Simba kujaribu VAR leo. Habari hii ipo ukurasa wa mwisho. Serikali yanogesha Serengeti Girls Burundi. Habari hiyo ipo hapo ukurasa wa mwisho. Ushindi warudisha morali Azam. Habari hiyo nayo imepewa uzito juu katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Dilunga aenda kutibiwa Afrika Kusini, ukurasa wa 23 utasoma habari hiyo kwa undani zaidi. Maunda Zorro afariki kuzikwa kesho, ukurasa wa 21. Habari hiyo ndipo imeandikwa. Kwa nukta hii, mtazamaji wa Star TV, kipindi cha Tuongee Magazeti hakina la ziada. Mimi ni Athumani Mihula, lakini kama ulivyosema hapo Alois Nyanda, kama nina swali niweze kulileta hapo kwake Kifaru wa Yesu. Nina maswali kadhaa. La kwanza leo ni Ijumaa Kuu, lakini mimi ningependa kufahamu sasa Ijumaa Kuu ya leo inasherehekewaje? Hilo ni swali langu la kwanza. Lakini swali lingine, siku Yesu aliposulubiwa baada ya kufariki jioni yake, kuna mcha Mungu mmoja aliomba kwenda kuhifadhi mwili wa Bwana Yesu akisema Sabato inakaribia, na Sabato huwa inaanza Ijumaa saa 12 kama sijakosea, na inaisha Jumamosi saa 12 jioni. Kama nipo sawa, kama nimekosea mtumishi atanisahihisha hapo. Lakini je, mtumishi anatuambia haijulikani kwa Yesu alikufa siku gani? Sasa tunaomba ufafanuzi hapo, maana nilifuatilia hapo amesema haijulikani siku aliyekufa, ila leo Ijumaa Kuu tu tunaadhimisha. Lakini sasa kwa mujibu wa maandiko yale, yule mtumishi, yule mcha Mungu alisema kwamba anaomba kauhifadhi ule mwili kwa sababu Sabato inakaribia, na hiyo ilikuwa ni Jumaa saa 12 jioni, na Jumamosi ndio huwa inaisha hiyo Sabato. Sasa naomba mtumishi aniweke sawa hapo ili niweze kuelewa. Ni kweli haijulikani Yesu alikufa siku gani? Hayo ndio maswali yangu Alois Nyanda kwake Kifaru wa Yesu, na mimi nipo hapa kusikiliza kile ambacho mtumishi wa Mungu ataweza kutufundisha kwa siku ya leo. Kwa heri, asubuhi njema na Ijumaa Kuu njema.
Andika haya.
Haya, asante sana Athumani Mihula, na mimi ninakuomba uendelee kusalia hapo, usiondoke tafadhali. Ninakuomba uendelee kusalia hapo ili ufafanuzi unavyotolewa nitarudi kwako kukuambia kwamba Bwana Athumani, ufafanuzi ndio huo, unasemaje, ili kama una cha kuongeza basi utaongeza. Kwa hiyo nakusii endelea kuweko hapo na mimi nitakuja hapo Dar es Salaam baada ya ufafanuzi huu. Kifaru wa Yesu, umemsikia Athumani Mihula kutokea Dar es Salaam.
Nimemsikia vizuri kabisa.
Yeye anayo maswali ya msingi mawili.
Ndio, ndio.
Kwanza anataka kujua Ijumaa Kuu, sherehe kama hii inasherekewaje, paswa kufanyika kitu gani?
Sawa sawa.
Swali la pili, akatoa hadithi ya yule bwana aliyemwomba Bwana Yesu baada ya kufariki.
Yusufu Arimathaya.
Anaitwa Yusufu Arimathaya. Bwana Yusufu yule, historia yake nafikiri tunaifahamu vizuri sana.
Arimathaya ndio.
Bwana Yusufu naye akamuomba muhifadhi kidogo kwa sababu ya Sabato na nini na nini.
Ndio, ndio.
Sasa anauliza kama huyu mtu alimuomba amuhifadhi ipite Sabato kidogo, Ijumaa, Jumamosi inaanza jioni. Unajua Ijumaa wanaanza Sabato inaingia Ijumaa, alafu inaisha Jumamosi jioni tena.
Ndio.
Kauliza kwa nini lisijulikane amekufa lini? Karibu sana Kifaru wa Yesu.
Asante sana. Kwanza ni mshukuru sana ndugu Athmani kwa kweli maswali yake inaonekana jina ni la Kiislamu, lakini kwa kweli maswali yake ni kama mtu anayesoma Biblia sana. Kwa nimpongeze kwa hilo na nashukuru kwa swali zuri. Jambo la kwanza, Pasaka hii tunapoadhimisha au isherekewe kwa namna gani hii Ijumaa Kuu, hakuna sheria ambayo inasema kwamba labda tufanyeje katika Ijumaa Kuu hii. Lakini narejea kitabu kile cha Luka Mtakatifu sura ya 22 ule mstari wa 19 ya kwamba Yesu na mstari wa 20 ya kwamba Yesu alisema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tunaona Yesu alizungumzia juu ya damu na mwili wake. Kwa hiyo katika sikukuu hii au mapumziko haya ya Ijumaa Kuu, kanisa linaweza likatumia meza ya Bwana. Meza ya Bwana ikawa sehemu ya kuadhimisha mateso haya kwa kushiriki damu ya Yesu na mwili wa Yesu, na vitu hivi ambavyo vikiombewa na vikiwekwa wakfu katika madhabahu kwa kuwakilisha damu ya Yesu na mwili wa Yesu. Kwa hiyo sherehe inaweza, maadhimisho haya yanaweza kufanyika pia kwa ajili ya kushirikisha watu meza ya Bwana. Meza ya Bwana ambayo kwa kweli tunaona ni kwa kiwango gani ambavyo meza hii ya Bwana inawakilisha damu na mwili wa Yesu. Hiyo ni njia pekee ya kuadhimisha. Ijapokuwa wako wanaoweza siku ya leo wakafanya maigizo, wakafanya tasnia mbalimbali za kisanii kuonyesha vile ambavyo Yesu alikuwa anateswa, anasurubiwa. Hilo nalo sio jambo baya, ni jambo zuri pia, kwa sababu linaonyesha au linavuta hisia za watu kuona kwamba vile ambavyo Yesu aliteseka, kwa nao wabadilishe mtazamo wa maisha yao.
Okay.
Lakini wanaweza kutumia meza ya Bwana. Kwa mfano sisi tutashiriki meza ya Bwana.
Okay. Nitampelekea Athumani alifafanue vizuri baadaye, kwa maana ya kwamba alikuwa anataka kumaanisha kusherekea katika sura gani? Vyakula, vinywaji, kwenda disco,
Ni kweli. Ni kweli.
mavazi, unajua hata kusherekea labda mavazi ya mtindo gani.
Mavazi,
Kwa hiyo nitamrudishia Athumani afu afafanue hilo kwamba alikuwa anamaanisha kwenye katika kusherekea katika nini?
Au labda inawezekana ni katika kutokula nyama, inawezekana kula sherehe, mavazi,
Katika mavazi labda. Kwa hiyo kwa sababu yupo Athumani najua na ataliweka vizuri sana hilo.
Ndio.
La pili hilo sasa la Mathayo.
La Mathayo. Kwanza kabisa Yusufu Arimathaya alifanya jambo jema sana kwa ajili ya kuweza kukubali kwenda kuchukua ule mwili wa Yesu, maana ilikuwa ni ujasiri mkubwa sana. Lakini tunaona kwamba Biblia inasema ilikuwa siku ya maandalio ya Sabato. Yesu aliweka sawa swala hili la Sabato, aliweka sawa. Ukisoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 12 mstari wa 8, Mathayo 12 mstari wa 8, Biblia inasema kwa maana mwana wa Adam ndiye Bwana wa Sabato. Lakini tunaona ukisoma kitabu tena cha Marko Mtakatifu, unaona kabisa kwamba Sabato, Marko sura ya 2 mstari wa 27 anasema akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu, lakini akawaambia Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Unaona? Kwa hiyo hapa unaona kabisa kwamba Yesu alikuwa Bwana wa Sabato. Yeye ndo alikuwa Bwana wa Sabato. Na kwa sababu alikuwa Bwana wa Sabato, Yeye ndo aliyefanyika kwa ajili ya wanadamu. Yesu alijitoa kwa ajili ya wanadamu. Ndio maana alimwaga damu, akatoa na mwili wake kuwa dhabihu kwa ajili ya yeye ambaye ni Sabato. Lakini tukija kwenye swala la siku, siku ambalo nafikiri ndio Othmani amejikita katika hilo swali la siku. Tunaamini kwamba kila siku ni siku ya kumwabudu Bwana, kumwabudu Bwana Yesu. Lakini Ijumaa hii tunaamini kwamba katika Pasaka hii ni lazima kutimiza zile siku tatu. Siku tatu ambazo Yesu aliteswa akafufuka. Lakini ukiangalia ni kwamba Yesu hawezi kufa. Yaani hakufa. Yaani ukisema kwamba Ijumaa alafu akafufuka Jumapili, kwa maana ya kwamba yeye amekufa saa 9 mchana alafu akafufuka Jumapili baada ya siku tatu.
Lakini baada ya siku tatu. Kwa sababu Biblia inazungumza hivyo, si ndio?
Baada ya siku tatu.
Baada ya siku tatu.
Lakini sasa ukiangalia Ijumaa mpaka Jumapili siku tatu hazitimii, kwa sababu ilikuwa ni usiku na mchana, siku tatu hazitimii. Kwa sababu unakuta kama ni siku tatu maana yake saa 9 Jumamosi ni siku ya kwanza mchana, alafu Jumapili saa 9 mchana ni siku ya pili. Kwa hiyo unaona hazitimii. Ndio maana ukiangalia hata katika ile namna ya kuadhimisha hapo unaona kabisa kwamba hata Ijumaa yenyewe ilikuwa siku sio siku sahihi. Lakini hakuna hukumu juu ya hilo kwamba kwa nini sasa mnasherehekea Ijumaa Kuu wakati sio siku yenyewe. Haya ni kumbukumbu, ni maadhimisho. Ni maadhimisho. Kama ni yale maadhimisho tunakumbuka yale mateso, basi tunaweza kutumia siku yote. Lakini Sabato, Yesu anasema yeye ni Bwana wa Sabato. Sabato maana yake ni kuwekwa huru. Sabato maana yake ni kustareheshwa. Sabato maana yake ni kuondolewa mateso. Kwa Yesu alikuja kutuondolea mateso. Alikuja kutuondolea huzuni, masikitiko. Ukisoma kitabu kile cha Isaya 53 mstari wa 4, kwa maana yeye amechukua masikitiko yetu na huzuni zetu akaziondoa. Kwa hiyo si kosa kwa maana kwamba kusherekea Ijumaa Kuu kwamba ni siku ya maandalio ya Sabato. Kwa kama wengine wanaamini juu ya Sabato kwamba ni Jumamosi na hii ni sawa, basi hakuna tatizo. Yaani hakuna kifungu cha sheria kinachosema anayesema Jumamosi ni Sabato ni makosa, au anayesema Jumapili ni Sabato ni makosa, au anasema Ijumaa ni makosa. Hapana.
Lakini labda ilitamkwa, Yesu alitamka.
Lakini Yesu alitamka
Sasa alitamka. Sasa hicho si ndio lazima tukifate sasa?
ni sawa, ni sawa, lakini
Kwa maana yake atakayesema tofauti na hapo ni makosa.
hapana, haiwi makosa. Haiwi makosa kwa sababu unaona Yesu mwenyewe alisherehekea Pasaka kabla ya hii Pasaka ambayo unajua Yesu alisherehekea Pasaka.
Kwa sababu Yesu si alisema.
Yeye mwenyewe alisherehekea Pasaka na wanafunzi wake kabla kabisa ya kuadhimisha haya mateso ya kunywa mwili na damu yake. Alisherehekea Pasaka na wanafunzi wake. Lakini tunaona kwamba hii ambayo sasa Yesu aliteswa na akasulubishwa, hii ilikuwa ni kwa ajili yetu sisi wenyewe ambao sasa ni wa kizazi hiki na endelevu. Lakini kwa swala la siku kwa sababu siku ziko saba na ukiangalia tukisema Jumamosi unamaanisha siku ya kwanza mosi, Jumapili tatu, ukiendelea mpaka ile unaona siku ya saba ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo ina maana Sabato ingeweza kuwa hata Ijumaa kutokana na kalenda ile kwamba mosi ni siku ya kwanza, Jumapili ya pili, Jumatatu siku ya tatu, ya nne, ya tano, Alhamisi ni siku ya sita, ya saba Ijumaa. Lakini sasa kwa sababu haya ni maadhimisho, kwa hiyo tunatumia tu maadhimisho haya kwa ajili ya kukumbuka mateso ya Bwana Yesu.
Asante sana Athumani, Dar es Salaam. Msingi wa swali lako ulikuwa ni huo, mimi nilikuwa nachomekea tu na naamini bado uko hapo Dar es Salaam, na umemsikiliza vyema Kifaru wa Yesu katika maswali yako mawili ya msingi ambayo umeyauliza. Moja ni namna ambavyo inasherekewaje hii Ijumaa Kuu, lakini ukamuuliza yule mzee Yusufu yule ambaye yeye alimtaka Yesu kumhifadhi kwanza ili ipite Sabato kidogo. Ufafanuzi huo unasemaje ndugu yangu Athumani Mihula? Kama una maswali ya nyongeza au bado unahitaji ufafanuzi kwenye hili, kwa sababu hapa ni sehemu ya watu kupata pia ufafanuzi, kupata elimu ya kutosha juu ya hiki tunachokijadili hapa. Karibu sana ndugu yangu.
Siku asema mchana na usiku, mchana na usiku, bado hapo sijaelewa sana, na nafahamu fika kuna mamilioni ya watazamaji wanatufuatilia. Kwa hiyo ingekuwa vema zaidi akafafanua hapo, kwa sababu ni jambo ambalo linaleta mkanganyiko, na ndio maana hata mimi nikaja kuliuliza hapa. Kwa hiyo ni vyema kabisa akaliweka sawa mtumishi wa Mungu. Tunakubaliana kwamba lengo la Ijumaa Kuu ni kukumbuka mateso ya Bwana Yesu Kristo, hilo halina shaka, lakini siku hasa aliyokufa, na mimi ndo nikatoa hapa kidogo kile kisa cha Yusufu ili kuweka sawa. Kwa hiyo hapo naomba niweke sawa mtumishi. Alafu kitu kingine katika swala namna inavyosherekewa, msingi wa swali langu ni tunafahamu fika kwamba leo ni Ijumaa Kuu na kwa hapa Tanzania ni siku ya mapumziko. Sasa ndio maana nikamwomba mtumishi hapo atueleze tunasherehekea vipi, kwa sababu kuna wengine leo hii kwa sababu ni mapumziko atasema ngoja niende ufukweni. Mfano hapa Dar es Salaam tuna fukwe mbalimbali, mtu akaenda na vinywaji vyake vikali pale, kupoza koo na nini, na akamwambia leo ni Ijumaa Kuu bwana, mapumziko tunasherehekea. Sasa ni vyema zaidi mtumishi wa Mungu akawaeleza watazamaji wanatufuatilia kipi kinafaa kufanywa siku ya leo na kipi hakifai kufanywa siku ya leo. Na huo ndio msingi wangu wa swali kwamba tunasherehekeaje, kwa maana kwamba yapi yanafaa kufanywa katika siku ya leo Ijumaa Kuu, licha ya kuwa ni sherehe, tunasherehekea, tunaadhimisha mateso ya Bwana Yesu Kristo, lakini vile vile kwa hapa Tanzania ni siku ya mapumziko. Kwa hiyo siku ya mapumziko kuna mengi, mwingine kama nilivyosema anaweza akaamua tu akaenda ufukweni, akaenda sehemu fulani panapopatikana vinywaji vikali na nini. Kwa hiyo ni bora mtumishi akatuweka sawa hapo, yapi yanafaa kufanywa siku ya leo, siku ya Ijumaa Kuu. Karibu sana Alois Nyanda, na hayo ndiyo ya kwangu ya nyongeza kwa mtumishi Elisante Kifaru wa Yesu.
Sana sana. Imani yangu inaniambia kwamba Athumani utaendelea kuwepo ili tuone kile ambacho Kifaru wa Yesu anakizungumza. Athumani amerejea. Juzi ilikuwa ni siku 100 za kumbukizi za Baba wa Taifa.
Ndio, ndio.
Na kuna siku nilikuwa naona matangazo, kuna sehemu nilikuwa naona matangazo yanasema katika kumbukizi ya miaka 100 tukutane sehemu, tule vinywaji, bata na nini na nini, watu wanazungumza hivyo. Mimi nikawa namwambia rafiki yangu, hivi siku hizi misiba na yenyewe ni michongo.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Yaani misiba na yenyewe watu tunaenda, yani kwa msingi wa Athumani naelewa. Maana yake ni kwamba hata hii katika sherekea hii siku hizi hata kwenye misiba watu wanaweza kwenda kufanya tamasha. Mara kwanza ilikuwa msiba ni kama jambo la huzuni sana. Watu wanasali, wanaimba, wanasikitika, wanasherekea kwa maana ya kuabudu. Siku hizi ni kama msiba ni sehemu ya michongo tena.
Ndio.
Yani madisco na nini, kunywa na nini. Kwa hiyo Athumani, nataka kujua tunafanyaje katika mazingira kama nimejaribu kutoa mfano.
Sawa sawa. Ni sahihi kabisa.
Karibu sana, karibu sana.
Nashukuru kwa ufafanuzi huo walioweka. Nianze na hilo, tunasherekeaje hii Ijumaa Kuu? Kama nilivyosema awali kwamba katika Ijumaa Kuu hii ya kuadhimisha mateso ni kipindi ambacho pia tunasherekea kwa kujutia madhambi na maovu au makosa ambayo mwanadamu anayatenda katika mwili wake. Na lengo na dhumuni kubwa sana la Yesu kujitoa na kumwaga damu yake na kutoa mwili wake, lengo na dhumuni ni kwamba watu waache dhambi. Dhambi, neno dhambi, jambo la kwanza, dhambi maana yake kuto kumwamini Yesu. Kuto kumwamini Yesu. Lakini katika hii hali ya mtu kuto kumwamini Yesu, ndio maana anatenda hayo mengine ya kwamba sikukuu hii sasa ndio iwe siku ya kwenda klabu, ya kufanya anasa mbalimbali. Lakini kikubwa sana katika Pasaka inalenga utakatifu. Utakatifu, kwa sababu ukishakunywa damu ya Yesu na kuula mwili wa Yesu, maana yake wewe ni mtakatifu. Kwa hiyo nataka tuadhimishe Pasaka hii kwa kufanya matendo ya utakatifu. Matendo ya utakatifu, mojawapo leo hii kwenda kwenye ibada. Kuna ibada asubuhi ya leo na wengine wanafanya ibada jioni ya leo. Kwa mfano sisi tutakuwa na ibada jioni ya leo ambapo nitakuwa na maombi maalum ya kuwatoa watu katika hali ya mateso ya namna zozote. Iwe ni magonjwa, iwe ni udhaifu wowote wa giza au jambo lolote ambalo limekuwa mateso katika maisha ya mtu. Iwe katika hali ya kiuchumi, iwe katika hali ya ndoa. Hakika leo tutafanya maombi pale Mihama Kitangiri pale saa 9 tutakuwa na maombi kwa ajili ya kuadhimisha kuondolewa mateso. Kwa hiyo tutakuwa na ibada ya watu kuondolewa katika mateso mbalimbali. Lakini pia jambo la mwisho katika hilo namna ya kusherekea ni watu kumrudia Bwana Yesu. Kumrudia Bwana Yesu nikimaanisha kwamba lazima watu waokoke. Yule ambaye hajaokoka na kumwamini Yesu lazima kupitia Ijumaa Kuu hii ya maadhimisho ya mateso ya Bwana Yesu inatakiwa aokoke. Sasa amwamini Bwana Yesu na aokoke. Kwa hiyo ni utakatifu na wokovu. Lakini jambo kubwa zaidi ni kuadhimisha mateso, lakini pia kutoka katika mateso, mateso ya dhambi, mateso ya ulevi, mateso ya zinaa, mateso ya madawa ya kulevya, mateso ya giza. Ziko nguvu za giza ambazo watu wanateseka nazo. Kunakuwa na mambo ya ajabu ajabu ambayo yanatokea katika miili au katika maisha ya watu au katika biashara za watu. Kwa hiyo hii ni kipindi cha kutoka katika mateso. Kwa hiyo tutaadhimisha kwa namna hiyo, kwa utakatifu, kwa kwenda madhabahuni, kwenda katika ibada, lakini pia kwa njia ya kukubali kwamba Yesu awe ndiye Bwana na Mwokozi, lakini pia na Mungu wa maisha yake wa kumwabudu.
Okay, kwa hiyo huo ndio mtindo ambao watu inabidi washerekee.
Ndiyo kabisa.
Okay. Athumani, kwa kuhitimisha, alikuwa anataka sasa tunaufungaje mjadala wa hiyo siku?
Ndiyo. Kuhusiana na siku, narejea tena yani kwa siku, kwa sababu tatizo ni kwamba siku ile Biblia haijaandika ni Ijumaa au Jumamosi au haiko kimya, kwamba haikuandika, ni haikuwa specific kwamba sasa ni Ijumaa Kuu.
Biblia iko kimya kwenye hiyo. Kwa hiyo Biblia iko kimya kwenye hilo, kwenye hiyo.
Ni Ijumaa Kuu kwa maana au kwamba siku ya Sabato ni Jumamosi au ni Jumapili.
Jumamosi ya pili.
Haiko hivyo. Lakini ninachokiona hapa, unaona kabisa kwamba tunaona Wayahudi wao walikuwa wanatumia hiyo Sabato kwa namna ya kwamba kujitengeneza katika hali ya utakatifu. Na waliona ni vema, Yusufu aliona ni vema katika hali ya utakatifu basi afanye ibada, afanye hali ya kuhifadhi mwili wa Yesu kabla ya siku ile ambayo naweza kusema ilikuwa siku ya kuabudu. Ilikuwa kwao siku ya kuabudu, lakini kikubwa sana tukisema siku, imesema tu siku, lakini haikuspecify, yani haikuandika. Unajua neno, Biblia inasema neno tusiliongeze wala tusilizidishe.
Wala msilipunguze.
Neno linabaki kuwa vile vile. Kwa katika Biblia hakuna siku imeandikwa Jumatatu, Jumanne au Ijumaa au Jumamosi au Jumapili, lakini imeandikwa tu siku ya Sabato. Sasa siku ya Sabato tunaona Yesu ni Bwana wa Sabato. Kama Yesu ni Bwana wa Sabato, maana yake tunasema siku ya Bwana Yesu. Sasa siku ya Bwana Yesu ni ipi ikiwa Sabato ni Bwana Yesu? Anasema yeye ni Bwana wa Sabato. Na Sabato yaani wanadamu hawakuumbwa kwa ajili ya Sabato, lakini Yesu alifanyika, Yesu ni Sabato, alifanyika kwa ajili ya wanadamu. Kwa hiyo ndiye aliyejitoa kwa ajili ya wanadamu. Kwa hiyo swala la siku
Kwa yani kwa hoja yako unajaribu kutaka kusema
ndio.
kumbe inawezekana hata Jumatatu ikawa ni Sabato,
Jumatatu inaweza kuwa Sabato, Jumanne inaweza kuwa Sabato, siku yoyote, maana ni siku.
kwa sababu unasema haikutajwa, ni siku ila haikutajwa kwamba inatoka Ijumaa ndio Sabato.
Haikutaja, haikutaja.
Maana yake unasema hivi.
Ndio maana nikatoa ule maelezo mfano kwamba haiwezekani Yesu akafa Ijumaa kama leo, akafufuka Jumapili asubuhi, hazijatimia siku tatu. Hazijatimia siku tatu.
Sasa labda mtindo wa kuhesabu labda ulikuwa unatofautiana, labda mazingira.
Ndio.
Mimi ninachojua, nilimleta siku moja mchungaji mmoja hapa, ni mtaalamu wa lugha za Kibrania, akawa anajaribu kuonyesha namna Biblia zilivyokuwa zimeandikwa.
Ndio.
Akawa anasema iko namna ambavyo Biblia ilivyoandikwa kwa lugha ya Kiarabu, ya Kiebrania, ya Kiswahili, ya Kiyunani.
Na Kiyunani pia.
Anasema neno moja linatafsirika tofauti kutokana na mazingira ya pale. Je, unaweza tukakubaliana hilo kwa maana ya kwamba huenda Ijumaa, kwa maana bila kujali masaa 24 yale, labda saa 9.
Ndio.
Kwa hivyo fika tu Ijumaa ikaisha, Jumamosi ikaisha, Jumapili hata kama ni saa 1 asubuhi, as long as ni Jumapili ni siku tatu. Inawezekana ikawa katika sura hiyo. Kifaru wa Yesu.
Tukisoma Biblia, unajua Biblia inasema kama vile Yona alivyokaa kwenye tumbo la samaki. Yona alikaa kwenye tumbo la samaki, Biblia inasema siku tatu, mchana na usiku. Ndivyo Bwana Yesu naye ndivyo alivyokaa siku tatu, mchana na usiku.
Okay. Na usiku.
Kwa hiyo tukizungumzia siku tatu mchana na usiku, maana yake tuzimalize.
Maana yake lazima tuzimalize.
Maana yake kama ni leo ni mchana, si ndio? Maana yake mpaka usiku ni siku moja. Kesho Jumamosi mchana mpaka Jumamosi hiyo usiku ni siku ya pili. Alafu Jumapili unaona mchana, Jumapili usiku, maana yake tungeadhimisha kufufuka kwa Yesu siku ya Jumatatu, kwamba Yesu amefufuka alfajiri ya Jumatatu ya Pasaka. Lakini ndio anasema kwamba tunajikita kwenye kumbukumbu.
Kumbukumbu.
Kumbukumbu. Kwa hiyo kumbukumbu haiwezi ikatufunga kwenye siku kwamba ni Jumanne, kwamba ni siku fulani, hapana.
Kwamba
Lakini kikalenda ambayo ipo, unajua kuna vitu vingine ambavyo vipo ambavyo tayari viko, huwezi kuibadilisha. Kwa mfano leo ni holiday, ni Ijumaa Kuu, na tunaadhimisha mateso ya Bwana Yesu. Kwa hilo ni sahihi kabisa kwamba tunatumia Ijumaa Kuu. Lakini hiyo neno ya kwamba ni siku fulani, kwamba siku fulani ndio siku ya Sabato, Biblia haijaandika hiyo kwamba ni kwamba ni siku ya Sabato, ni siku fulani.
ni siku ngapi? Okay, asante sana. Athumani Mihula, Dar es Salaam. Tunatoka hapo sasa. Nadhani umeelewa. Najaribu kusema Kumbukizi ni kumbukumbu, siku ya wanawake duniani. Yalifanyikaga ma violence huko, alafu baadaye walichagua tarehe 8. Lakini specifically sio tarehe 8 ndio kulitokea tukio. Lakini walikaa siku ya mfanyakazi duniani, sio siku ambapo ndo mfanyakazi wa kwanza aliajiriwa. Kwa hiyo walikaa wakazungumza siku ya haki za binadamu sijui ulimwenguni, sio kwa sababu kuna violence ya haki ya mtu ilipinduka siku hiyo. Kwa maelezo nakupa mfano, kwa maelezo ya mchungaji, amini ya askofu, yanaonyesha ni kumbukizi. Kwa hiyo specifically anasema Biblia iko kimya kwenye hilo eneo. Kwa sababu anasema Biblia iko kimya, Athumani, labda unaweza ukanipa cha ziada. Karibu sana Athumani.
Na cha ziada kwa kweli mimi sina. Nimpongeze sana Baba Askofu hapo kwa kufafanua vema kwa wale ambao walikuwa wanatanzika na eneo hilo, nadhani wamepata ufafanuzi uliotosha, ufafanuzi mzuri kabisa. Kwa hiyo sidhani tena kwa ambaye anafuatilia hapa atakuwa anatatizika hilo. Lakini kitu ambacho cha muhimu nimekipata kutoka kwa Baba Askofu hapo ni kuwa tunaangalia lengo la siku yenyewe. Lengo ndio tunaliangalia na lengo ndilo Mkristo anatakiwa aishi nalo hilo. Kwa hiyo mimi nimpongeze kwa kweli kwa hilo. Kwa hapa Dar es Salaam mimi sina la ziada. Lois Nyanda, tunajiandaa kuisherehekea vyema hii sikukuu ya Ijumaa Kuu, na ukifahamu fika kwamba sisi Watanzania ni mapumziko, basi mimi nikutakie tu gurudumu jema la Amka TumsifuMungu. Mimi niendelee kupumzika kama tunavyotakiwa kwa mujibu wa siku ya leo. Rais Nyanda, kwa heri na asubuhi njema.
Sana ndugu yangu, tangu umeanza kufunga badala ya mashavu kupungua, wewe ndugu yangu umeendelea kunenepa sana. Sasa mimi mwenzako nafikiri unaona tumbo limekatika kabisa. Kwa hiyo labda futari mwenzangu unaipiga vizuri sana pale usiku. Au yako ziko sifa nyingine bana. Mimi labda naikosea futari bwana Athumani bana.
Hamna sifa yoyote isipokuwa tu uzingatie ule ulaji. Ulaji unafahamika kwamba unapoandaa chakula, wataalamu wa afya wanatuambia uzingatie makundi yote ya chakula, si kwamba labda ule kuku, samaki, kumbe unaweza kala maharage tu, kala kidogo na samaki kidogo, basi mambo yanakuwa sawa bin sawia kuliko kula labda aina kimoja ya chakula. Kwa hiyo sisi tunazingatia wataalamu wa afya wanatuelekeza nini katika kipindi kama hichi.
Athumani, Yesu alifunga siku 40 usiku na mchana.
Ndio.
Kujitofautisha ni kazi sana. Siku na mchana. Hivi hii ya kusema mwingine anafunga kidogo, labda unaambiwa bana kufunga uache unachokipenda zaidi.
Ndio.
Ninaweza kuwa ni mtindo wa kufunga au ni story, watu wanatuletea story hapa. Au lazima kwa bana, kama unapenda sana kula chapati, acha kula chapati, ndio umefunga huko. Kama unaenda sehemu fulani, acha kufanya hicho kitu sana.
Kufunga kunategemeana na unafunga kwa ajili ya nini. Kwa sababu inategemeana kwanza unafunga kwa ajili ya nini. Hilo la kwanza. Kwa mfano mara nyingi sana na mfungo mwingi ambao umezoeleka ni ule yale mafungo ya asubuhi mpaka jioni. Ya asubuhi mpaka jioni. Lakini ukiangalia asubuhi mpaka jioni, maana yake tunaweza kusema ni maombi, tunaita maombi meupe au light prayers, ambayo yanapambana na anga la nuru. Lakini watu wengi wanashindwa sana kufunga usiku kwa sababu usiku ndipo ambapo kuna siri. Unajua Kama vile ambavyo jua linawamulikia waovu na watenda haki. Mvua inanyesha kwa waovu na watenda haki. Unaona hata kwenye uumbaji tunaona Mungu ni Yesu aliweza kuweka nuru akaweka na giza. Lakini sasa ni vizuri mtu anapofunga afunge kwa kavu bila kushiriki chochote au kula chochote. Na ni vizuri sasa apambane na anga la mchana na anga la usiku. Kwa hiyo ni vizuri kama mtu anaposema anafunga maombi ya siku moja, basi ni vizuri afunge mchana na usiku. Lakini kwenye swala la kwamba kufunga, mwingine anakunywa labda maji au matunda au inategemeana. Ndio maana kila mtu ana mahali ambapo anaabudu au kuna mahali ambapo ana kiongozi wake wa kiroho. Sasa inategemeana ni maelekezo gani ambaye baba wa kiroho alikuwa ameyapata. Kwa sababu yeye ndio kichwa cha kanisa au na kichwa cha madhabahu. Kichwa cha kanisa ni Yesu, lakini Yesu anatumia mtu. Sasa inategemeana katika kanisa hilo ni maombi gani yanalenga nini kwa wakati huo.
Kwa wakati huo.
Lakini kwa haraka tu ni kwamba, kwa kumaanisha ni kwamba maombi ya kufunga ni kutokuonja chochote. Ila inategemeana sasa katika maombi ya kufunga kuna maelekezo gani. Kwa sababu kuna maombi ya mtu kunywa maji tu. Ukiangalia Daniel alikunywa maji na mtama. Daniel alifanya maombi ya siku 10. Na aliweza kuweza kushiriki kwa uji na maji. Aliweza kukunywa hivyo vitu kwa siku 10. Na pia anasema alinenepa sana na alinawiri. Hakula chakula chochote, alikunywa vitu vya miminika vya maji. Lakini pia tunaona hata Yona alifunga siku 3 kavu akiwa kwenye tumbo la nyangumi, siku 3 kavu. Na hii inaonyesha kabisa kwamba maombi ya kufunga yana nguvu. Na pia katika hii Ijumaa Kuu ni vizuri zaidi pia mtu akachukua nafasi ya kujifunza kufunga. Kwa sababu pia watu wengi kufunga ni tatizo. Tatizo kwa maana ya kwamba kiafya, lakini tatizo kwa maana kiroho. Kwa maana ya kwamba wengi hawaamini, si wote, lakini wengi hawaamini kwamba katika kufunga pia ni sehemu ya kukaa karibu na Mungu. Na ndio maana watu wengi hawapendi kufunga, kwa sababu hawaamini kwamba kufunga kuna kusogeza karibu na mahusiano wako na Mungu mwenyewe na Yesu mwenyewe.
Okay, maoni ni mengi sana.
Ndio.
Wako wengine wanasema Biblia haijawahi kukaa kimya kwenye taratibu za ibada kama anavyosema askofu, bali Biblia iliandikwa ikawa asubuhi ikawa jioni, siku ya kwanza. Kwa hiyo ukiangalia hapo Ijumaa hadi Jumapili ambao ni siku ya tatu kufufuka, toka zamani ibada ni siku ya saba, Sabato. Huyo anasema hivyo. Mimi nasema mimi na swali moja tu, naomba nieleweshwe uumbaji wa Mungu. Sawa. Mimi nasema mimi naitwa Mgaya, naomba kujua kama unafunga huruhusiwi kupiga mswaki. Mwingine anasema siku aliyokufa Yesu kwa mujibu wa Biblia ni siku ya kwanza ya juma. Anasema Mathayo 28 mstari wa kwanza hadi wa pili. Anasema hivyo.
Siku ya kufa. Ndiyo.
Anasema Mathayo 28 1 mpaka 2, ambayo inajulikana duniani kote kuwa ni siku ya Jumapili. Kama ndivyo, kwa nini Sabato isijulikane? Haya, huyu anauliza hivyo. Baba Askofu, nimekuelewa sana, ni waziri toka TD. Kwa maana TDM alikuwa na maana gani sijui. Mwingine anaitwa Makalanga Daudi, niko Rusese Kibindi Biharamulo. Mimi nauliza kwa nini siku hii ya kumbukumbu haina mwezi maalum na tarehe maalum? Haya, wanasema unawezaje unaweza ukalifundishaje fundisho lililo wahusu Wayahudi kwa siku za leo? Anauliza hivyo. Samson napatikana Buhongwa Nyanda, mwambie kifaru wa Yesu anapozungumzia siku takatifu ya Bwana, yani Sabato, akumbuke Mpinga Kristo anasema Kristo atazima kuharibu sheria, majira na nyakati. Kwa maana hiyo mtiririko huu wa kuhesabu siku zimeharibiwa na mpinga Kristo. Ni vyema tukarejea maandiko yanasemaje bila kuleta wasiwasi wa udini.
Ndio.
Naomba kujua kutokula nyama siku ya leo. Mwingine anasema hiyo ameifafanua. Mwingine anasema kama Yesu ni Sabato, hebu anasema hebu efasili Luka 14 1 hadi 4, 14 1 hadi 4, hebu atuambie. Anasema hivyo kwa maana Luka 14 1 mpaka 4. Huyu anasema hivyo. Mwingine anasema naitwa Samson Muta. Ni vyema kumwelewa Mungu. Mungu alimwambia Ibrahimu, uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari. Je, uzao wa Ibrahimu umefikia idadi hiyo? Yesu alikaa siku tatu kaburini mithili ya Yona. Haijalishi wametofautiana masaa mangapi. Aya, mwingine anasema Samuel Daudi, napatikana Iringa. Nini maana ya Ijumaa Kuu? Ameshaifafanua askofu. Anasema naitwa Frola Shayo kutoka Moshi Boma. Nimeelewa kwa uzuri sana maana Ijumaa Kuu nilikuwa nasherekea nisichojua. Yesu mbariki baba askofu sana. Anasema kifaru wa Yesu, hongera, unao ujasiri wa kufafanua. Mungu akubariki sana. Haya, sawa. Mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe, tunafuatilia Star TV kujua nini maana ya Ijumaa Kuu. Asante sana. Bye. Mimi naitwa Vincent, natokea Singida kwa Tundu Lissu. Baba, mimi naomba kujua kwa nini kutokula nyama siku ya leo. Haya, anasema Nyanda. Okay, sawa. Andika vizuri, naona umechanganya changanya meseji yako. Naitwa Edwin Gaitan kutoka Mbeya, Tanzania. Mimi nadhani ukisoma Biblia ipo wazi, sema tu binadamu saizi tunaenda kinyume na maandiko. Anasema naitwa Muhebani Malambo, nipo Mwanza Ilemela. Ukifunga unaruhusiwa kushiriki safari ya furaha. Anamaanisha nini? Okay, mwingine anasema kuna tofauti gani kati ya Sabato na Ijumaa Kuu? Anasema Nkui Mangi kutoka Dodoma Ntumba. Mwingine anasema Baraka nikiwa Dar es Salaam, swali langu neno Sunday imetokana na nini? Haya, mwingine anasema Biblia haipo kimya bali inataja tarehe hususan, yani siku ya 14 ya mwezi wa Nisani, yani Nisani 14, siku ya 14 ya mwezi wa Nisani, mwezi wa Kiyahudi. Anasema hivyo. Habari, naomba askofu anipe maelezo ya fungu la Marko 16:1-2. Naomba fungu hilo lisomwe hata Sabato ilipokwisha. Mwingine anasema naitwa Rafael Masha, natoka Geita. Nini maana ya Ijumaa Kuu? Huyu naitwa Gideon kutoka Arusha. Biblia inasema wazi kuwa Yesu alifufuka Jumapili, sababu iliandika atakufa na siku ya tatu atafufuka, hakuandika baada ya siku tatu. Umeelewa eh? Ana sense, kuna logic. Anasema hivi, naitwa Gideon kutoka Arusha. Biblia inasema wazi kuwa Yesu alifufuka Jumapili, sababu iliandika atakufa na siku ya tatu atafufuka, haikuandika baada ya siku tatu. Kwa hiyo ndani ya siku ya tatu bila kujali masaa hayo, siku ya tatu alifufuka.
Mathayo sura, naomba nilijibu hilo. Mathayo sura ya 12 mstari wa 40. Mathayo 12 mstari wa 40 nasema, kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, vivyo hivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi, yani katika kuzikwa kwake. Kwa siku tatu mchana na usiku, mchana na usiku.
Sasa ukisoma huyu ametoa kipengele kimoja kwenye Biblia kinasema atakufa na siku ya tatu atafufuka.
Kwa hiyo siku
Kuna eneo imesema siku ya tatu.
ni siku ya tatu, lakini siku ya tatu hiyo ni mchana na usiku. Yaani kipengele kile cha mchana na usiku na findo kinachomchanganya. Yaani siku moja ni mchana na usiku. Kuna mmoja amesema ikawa jioni, ikawa asubuhi.
Sasa unaposema
Jioni maana yake mchana umeisha, Asubuhi kwa maana ya kwamba usiku umeisha.
Umekwisha.
Jioni kwa maana mchana umeisha. Asubuhi kwa maana usiku umeisha. Kwa hiyo ni mchana na usiku. Ikawa jioni ikawa asubuhi, siku moja. Kwa hiyo unaona mchana usiku ni siku moja. Kwa hiyo haina maana kwamba siku ya tatu sasa Jumatatu hivyo. Lakini kama nilivyosema kwamba hakuna, kwa sababu haya ni kumbukumbu, ni maadhimisho. Inawezekana kabisa haijatimia zile siku tatu, lakini tunaadhimisha mateso, tunaadhimisha kufufuka. Kwa hilo halina tatizo. Karibu.
Okay, sawa. Nyanda, naona unamsikiliza Askofu Mchokonoi kama The Big Agenda au upako umekuingia. Nimeingia ukiwa na askofu unaingia upako kidogo. Anasema mimi Happy Fania kutoka Mwanza, nashukuru sana kwa kipindi chenu, nilikuwa nakifuatilia kwa makini, nimejifunza mengi na Mungu awatie nguvu zaidi. Haya, mwingine anasema naitwa Paul Lucas kutoka Mwanza Pasiansi, kwani Yesu alifufuka muda gani na ilikuwa mwaka gani? Haya, mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe, kwa nini Ijumaa Kuu awali nyama? Mama Light wa Tandika, najua Dar es Salaam hiyo. Naitwa Octavian John kutoka Kagera, Tanzania. Mungu akubariki kifaru wa Yesu kwa ufafanuzi mzuri kabisa, nimekuelewa sana. Mwingine anasema kifaru wa Yesu uko wapi? Naona unaweza kufafanua. Haya, yuko Mihama hapa Mwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Baba, naitwa Grace kutoka Hungumalwa. Nauliza, Yesu alifanya uumbaji siku 6, ya 7 akapumzika. Je, alianza juma ngapi uumbaji?
Uumbaji.
Ajabu kuzungumza, yani hapo inatafutwa Sabato.
Sabato.
Manake siku ya kwanza, pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ile ya akapumzika.
Akapumzika.
Kwa inachotafutwa bado specific, hiyo Sabato ni lini? Ni lini? Ndio kinachotafutwa. Baadaye tutapata mapumziko, na haya mapumziko hayatakuwa bure.
Ndio.
Yatakuwa ni mapumziko yaliyoambatana na, nimeona wimbo mmoja umeombwa sana wa Martha Mwaipaja. Ndani mule ana maneno mengi sana, anasema kuna wakati anasema Danieli, Joshua alisimamisha jua, wakati ule Danieli na mwenzake alivyosema tu Goliati alishinda kule, pigwa. Alafu ana maneno mengi sana anasema. Kwa hiyo tutapata wimbo wa Martha Mwaipaja muda sio mrefu sana kutoka hivi sasa. Yako mambo ya msingi ya kuyajibu hapa yameulizwa. Na miongoni mwa yaliyoulizwa ni hilo linalotafutwa hiyo siku.
Siku
Na bado watu wengine wameuliza kula nyama ambao umeshaifafanua, na wapo wanauliza kuhusu namna gani ambavyo, kwanza uko wapi, hiyo nitawaambia mwishoni.
kula nyama. Ndio.
Hayo ni moja ya maswali ambayo yameulizwa.
Ndio.
Mwingine anauliza okay, anasema mwingine anasema naitwa Fatna kutoka Kilombero, Mungu akubariki askofu kwa neno, nimekuelewa. Naitwa Margaret anasema nimejifunza kuhusu kufunga, ubarikiwe mtumishi. Hao wengine wanajifunza, najua wachungaji wamekuwa wakijaribu kututia nguvu. Mwingine anasema Yesu alifunga siku 40 mchana na usiku. Unaweza kuielezea hii ya asilimia za ungu na asilimia za ubinadamu kwa Yesu katika kufunga kwake. Kwa hiyo alivyo na Biblia nimeona tangu nimeanza kukusikia, nimeona neno ikitaja siku inajaribu sana kuisema usiku na mchana. Kwa hiyo hata Yesu Kristo wakati anafunga ilisema hakufunga tu siku 40.
Usiku na mchana.
Alizisema zilitajwa usiku na mchana.
Usiku na mchana.
Sijui kwa nini najaribu kutaka kusema sana usiku na mchana.
Mchana.
Yaani haisemi tu siku, usiku na mchana. Yesu alifunga siku 40 usiku na mchana.
Hata hiyo ikawa jioni, ikawa asubuhi, maana yake ni mchana na usiku.
Ikawa asubuhi na usiku. Sasa sijajua kwa nini nimejaribu kutaka kusema sana hivyo.
Katika maombi au katika kufunga kuna mambo makubwa mawili. Kuna nuru na kuna giza. Sasa kwenye nuru na giza kunaambatana pia na Hali ya hewa au mazingira yaliyopo. Kwa maana ya kwamba na sisi tuna mchana, tuna usiku. Kwa hiyo unapofanya maombi kwa mfano ya kufunga, ni lazima upambane na anga la mchana na anga la usiku. Unafahamu kwamba usiku ni kweli watu wanalala, wanapumzika, lakini tukiona tunaona usiku tena ndo wakati ambapo wezi, kuna ujambazi usiku au tabia ambazo hazipendezi, au wengine ndo wanakesha kwenye maklabu, wanakesha kwenye mabaa usiku kucha. Unaona eh? Ndio maana sasa kunakuwa na ulinzi hata wa usiku. Kwa nini? Kwa sababu usiku unatumika sana katika mambo mengi ya giza. Kwa sababu ni giza. Sasa ni vizuri mtu anapofanya maombi ya kufunga afanye na usiku kupambana na lile giza. Kupambana na lile giza. Na ndio maana ni rahisi mtu kusema ameokoka, lakini bado zile nguvu za giza ziko ndani. Kama ni mapepo, kama ni majini, kama ni nguvu madhaifu mbalimbali yanakuwa bado yapo. Kwa nini yapo? Kwa sababu yamkini watu wengi kwa sababu ya kuzoea kufunga asubuhi mpaka mchana hawafungi usiku. Kwa hiyo wanashindwa kupambana na ile giza, mamlaka ya giza ile ya usiku.
Okay.
Tunaona kwamba Yesu hata alivyokamatwa aliwaambia hii ndo saa yenu na mamlaka ya giza. Na hapo nimekumbuka kitu kingine kwamba unaona hata Yesu alipokamatwa alikamatwa ni usiku. Kukamatwa mchana, alikamatwa usiku. Na ndio maana hata wengine wameadhimisha juu ya mkesha, mkesha wa Yesu kwa mkia leo, wa kukumbuka vile Yesu alivyokesha na wanafunzi wake. Ni sahihi. Lakini kikubwa ni kwamba hapa tunachoangalia siku hii ya leo, siku ya Ijumaa Kuu, tunaangalia ile kumbukumbu ya kuadhimisha mateso ya Bwana Yesu.
Okay.
Yani tukienda sana kwenye siku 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 siku, ina maana kwamba siku zingine hazifai kuadhimisha au kukumbuka au kuwa kumbukizi katika ile eneo la mateso ya Bwana Yesu.
Mimi naelewa sana unachojaribu kukisema, na ndio maana mfano wa Wakristo.
Ndio.
Wakristo wanasali Jumapili.
Ndio.
Asili, yani kwamba duniani inatambulika hivyo. Lakini haiwazuii kusali Ijumaa. Ndio maana unaweza ukakuta
hata Jumamosi.
Ijumaa wanasali, Jumamosi wanasali.
Ndio.
Waislamu wanaeleweka ulimwenguni wanasali Ijumaa.
Ndio.
Lakini wanasali hata Jumamosi. Wapo wanasali kwa sababu haizuii kusali, yani Mungu ni wakati wote. Kwa hiyo ninachofahamu. Kwa hiyo maana yake nakuelewa mimi kwa maana ya logic hiyo kwamba wapo Waislamu wamefunga sasa hivi hata Jumapili wanasali.
Ndio.
Haizuii kusali. Kusali wakati wote nadhani. Lakini iko specific time ya kwamba sasa hapa Ijumaa tutasali, Jumapili tutasali, lakini haikuondoi kwamba Jumatatu pasi kusali. Na kuelewa kwa maana ya natoa huo mfano kwa maana ya maelezo yako.
Ni sahihi, ni sahihi.
Naitwa Alois Nyanda, Martha Mwaipaja, nimeisikia sauti saa 2 na dakika 57, 3 kasoro dakika 3. Niko hapa mpaka saa 3 na dakika 30 kwa saa za Afrika Mashariki. Nini maana ya Ijumaa Kuu? Maoni yako muhimu sana. Naitwa Alois Nyanda, msimamizi wa matangazo Emmanuel Makuliga yuko hapa kwa mashirikiano makubwa sana na Heguye Lavet Shuk na Ana kwa kuhakikisha shughuli inafanyika. Tuko live kwenye mitandao ya kijamii pia. Mimi ni Alois Nyanda na nitarejea punde baada ya burudani hii nzuri kabisa na ina ujumbe mzuri sana. Tafadhali hebu sikiliza, alafu nitakavyorejea hapa tutaendelea. Niko na bado kifaru wa Yesu wanamuita Kuhani Elisante kutoka House of Prayer Reformation International Church. Karibu sana.
Nyingi za waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania, ni hapa hapa Star TV kila siku Jumapili. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed your day. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed your day. Wengine kupitia kipindi hiki wamepata amani mioyoni mwao, maisha yamebadilika, yamejaa furaha ya kweli na tumaini la kupata wokovu. Wengine kupitia kipindi hiki wamepata amani mioyoni mwao, maisha yamebadilika, yamejaa furaha ya kweli na tumaini la kupata wokovu. Usikose